Umoja Daima Media, usiache kusubscribe, kulike na kucomment.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote nichukue tena nafasi hii kusema karibuni sana. Lakini jambo la pili niseme niwapongeze sana ninyi watumishi wa Mungu ambao mliitwa na sharika zenu, lakini kufuatana na wito ambao Mungu aliweka ndani yenu na vipawa hivyo vikapata kuonekana, wenzenu wakawatanguliza kwamba ninyi muwe katika kamati zile za elimu ya afya msingi katika maeneo yetu, sharika zetu na hata ngazi ya jimbo letu. Niwapongeze kwa kuchaguliwa, niwapongeze kwa wajibu mlio nao, lakini niwashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya katika maeneo yenu na katika sharika zenu mnakotoka. Kwa mtu ambaye atatimiza wajibu wake vema huu wa elimu ya afya ya msingi, najua ni kazi kubwa sana. Ni wajibu mzito, lakini ni kazi kubwa, lakini wajibu ulio muhimu sana katika jamii yetu. Ni wajibu muhimu sana. Na kwa nini kamati hizi zipo? Ni kwa sababu kuna wahitaji. Kuna wahitaji. Kuna wahitaji wanahitaji kufikiwa na huduma hizi za elimu, mafunzo na kuelekezwa namna ya kuishi na namna ya kukaa, namna ya kula, namna ya kutenda, kupima afya ili afya za watu ziweze kuwa salama. Afya za watu ni muhimu sana ili mtu aweze kutimiza wajibu wake, kwa maana ya kutenda kazi zake za kila siku na kutimiza wajibu wake, lazima awe na afya iliyo njema. Lakini pia ili hata mtu aweze kumwabudu Mungu vizuri. Mwingine nasikia mtu hawezi kwenda ibadani kwa sababu ni mgonjwa. Mtu hawezi kufika kwenye kikao, hakufika kwenye kikao kwa sababu ni mgonjwa. Hata tukifikiri tutafute tukakwe mahudhurio na kuona ambao kufika ni kwa sababu gani. Wakati mwingine tunasikia kwa sababu ya matatizo ya kiafya, pengine hakufika. Kwa hiyo ili mtu aweze kutimiza wajibu wake vyema na kwa ukamilifu, afya ni jambo muhimu sana. Afya ni jambo muhimu sana. Katika somo hili ambalo nimesoma ni habari ya Yesu anapoita wanafunzi wake. Na hapa tunaona anamuita huyu mwanafunzi wake aitwaye Mathayo. Mathayo. Na anaitwa, anaitika. Kama ambavyo na ninyi mliitwa katika nafasi mlizo nazo, mkaitika, mkawa tayari kwenda kutimiza wajibu. Na Yesu anaandaa hawa kama wanafunzi wake au kama wafuasi ambao watashirikiana na yeye katika wajibu alio nao, lakini atakao pia waachia kazi hii ya kuendeleza wajibu ule ambao Yesu anautimiza. Lakini jambo la pili, tunaona sehemu hii ya pili ambayo Yesu anakaa chakulani. Anakaa chakulani na watu wa aina mbalimbali wanamfuata. Na tunaambia hapa miongoni mwa waliowafuata ni wenye dhambi na watoza ushuru. Sasa wakati katika Biblia au katika Agano Jipya ukisoma watoza ushuru walihesabika kama watu wenye dhambi. Ni wanaweka kwenye kundi la watu ambao hawakuwa waaminifu katika wito wao. Ni watu waliodai rushwa, waliokula rushwa, mahali pa kudai ushuru kiasi fulani wanaongeza hapo kidogo cha kwao cha mfukoni. Kwa hiyo walionekana kama ni watu ambao si waaminifu. Kama wanapotajwa kundi la wenye dhambi, watoza ushuru kama kundi ambalo la watu ambao hawakuwa sawa sawa. Nao wakamfuata Yesu, wakakati na Yesu chakulani. Sasa Mafarisayo wanapoona, Mafarisayo hawa ni kama viongozi wa dini ya Kiyahudi ambao wao walijihesabia wana haki, wanajua sheria, wamesimamia sheria Isivunjwe, na ukivunjwa anakulaumu. Kwa hiyo wanaona kama hawa watu, kwa nini huyu mtu anayejiita mwalimu huyu, mbona huyu anakaa na wenye dhambi? Maana yake kama anakaa na wenye dhambi, maana yake ni kwamba na yeye si mkamilifu. Kwa hiyo anasema kwa nini mwalimu? Kwa hiyo hawa walijitenga, Mafarisayo hawa walijitenga na kujihesabia kwamba sisi ni wenye haki. Ndio mahali pengine walijipiga piga na kifua na nini, wakijihesabia haki, na wao kwamba wao wanajiona hawana jambo lolote la kutengeneza, hawana makosa yoyote wala udhaifu wowote. Lakini kwa Yesu anasema hii ilikuwa ni wakati muhimu sana, wakati muhimu, na hii ilikuwa ni fursa nzuri. Hawa watoza ushuru na wenye dhambi wanapokaa na Yesu, yeye kwake ni fursa, maana yeye, na anahitimisha vizuri pale mwisho, yeye alikuja si kwa ajili ya wenye haki. Sasa akijitenga na hao wenye haki inakuwaje? Kwa hiyo anasema hii ilikuwa ni fursa nzuri, hawa waje, maana yeye amekuja kwa ajili yao. Ndio maana anasema wenye afya hawahitaji tabibu. Kama watu wote wangekuwa hawana dhambi, maana yake Yesu, kulikuwa mna sababu ya Yesu kuja. Amekuja kwa sababu kuna watu wenye dhambi, na yeye amekuja ili awaletee wokovu, wapate kusamehewa, wapate kuona njia ya wokovu. Kwa hiyo yeye kwa Yesu yuko kazini. Yuko kazini kwa sababu kuna wahitaji. Kuna wahitaji wanahitaji hitaji hilo ambalo Yesu lilimfanya Yesu akaja. Hii ni fursa mojawapo. Wenye dhambi wamekuja, ndio wakati wake mzuri. Wenye watoza ushuru hawa ambao walihesabiwa ni wana makosa, ni wala rushwa, ni watu wabaya katika jamii, Yesu ndio alikuja kwa ajili hao. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi nzuri. Ndio anasema Yesu yupo kwa sababu kuna wahitaji wanahitaji huduma yake. Wapendwa ndugu zangu, nilianza kwa kushukuru kwa sababu ya wajibu ambao mmeupokea wa kuwa wajumbe na viongozi wengine wa kamati za elimu ya afya msingi, na hii nimesema ni muhimu sana. Na unapozungumza habari ya msingi, unajua ni wapi? Kule chini kabisa, kule chini kabisa. Maana yake tunajua dispensary zipo, hospitali zipo, zahanati zipo. Hii iwe ni hatua ya juu sana, lakini mizizi ikatwe kuanzia kule chini. Sasa wenye wajibu huo wa kukata mizizi ya magonjwa na madhaifu ni hizi kamati za elimu ya afya ya msingi. Kwa hiyo tunaweza kusaidia sana watu wasifike hatua hiyo ya kwenda hospitali, zahanati, vituo vya afya, na wengine mpaka tunasikia wamepata rufaa. Baadaye tunasikia wengine hata kwenye hospitali zetu haikuwezekana, wamepelekwa India. Kumbe kuna uwezekano ambapo hizi kamati zikifanya wajibu wake sawasawa, mizizi ya awali, maana kushughulikia ugonjwa katika hatua ya awali ni muhimu sana, ni muhimu sana. Tunaposikia mtu amefika mpaka rufaa, mpaka India, maana yake kuna hatua ambazo hazikuchukuliwa mapema, zikakua zikakomaa, sasa uwezo wetu haufai tena. Tunafikia hapo kwa kuingia gharama kubwa sana za matibabu, na wengine wanakufa kwa sababu ya kukosa uwezo wa kupata matibabu. Kwa hiyo chombo hiki ni chombo muhimu sana, chombo muhimu sana. Tunao wajibu wa kutembelea, najua mna ratiba zenu za ziara, kutembelea kwenye maeneo yenu, kushauri watu juu ya afya zao, kushauri watu juu ya kupima afya. Na najua wakati mwingine timu ya kijimbo mnakwenda huko sharikani na vifaa kupima watu afya, mtu ajifahamu kwamba ana tatizo mapema kabla hilo tatizo halijawa sugu. Watu wapate waelimishwe kuishi maisha yatakayowasaidia kuepukana na magonjwa. Wakati mwingine ni inahitajika usafi tu, ashauriwe habari ya usafi, ashauriwe juu ya vyakula. Mama weka bustani hapa kwa usafi, mahali unapooshea vyombo, namna unavyotunza vyombo vyako. Hii ni muhimu sana, ni muhimu sana Kumsaidia huyu mtu katika hatua hizi za chini kabisa kuepukana na matatizo ambayo yangemfanya hilo tatizo lake lianze, mizizi sikatwe, iendelee iendelee, tatizo liwe kubwa, ajikuta anaenda zahanati, baadaye zahanati haiwezi, kituo cha afya, kituo cha afya hakiwezi, hospitali, hospitali haiwezi, hospitali za rufaa, na baadaye unasikia hata hapa chini imeshindikana. Ndio watu wanaambiwa sasa uza viamba, jamani tuchange, sijui tufanye nini, milioni 40, milioni 20 kwa ajili ya kwenda India. Kumbe hii kamati inafanya jambo, ikitimiza wajibu wake, hii elimu ya afya ya msingi ikifanya wajibu wake vizuri, inaweza kuepusha familia nyingi na masumbufu ya magonjwa, kusumbuka kutibu na kushughulikia wagonjwa wetu, lakini kuepuka gharama kubwa ambazo familia au mtu anaweza kuingia kwa sababu tu kule chini kuna jambo ambalo hatukulitimiza. Kwa hiyo niombe sana, kama umeingiwa, umekuwa mjumbe wa kamati hii kwa ngazi yoyote, najua wengine kwenye mitaa, wengine kwenye yale maeneo madogo madogo tunaita sharu, mahali pengine leo ni ile ngazi ya usharika, kila mtu asimame vizuri katika wajibu huo aliopewa kuhakikisha kwamba mambo haya wajibu wake unatimizwa vizuri na watu wanaelimishwa vizuri, ziara za mara kwa mara kuangalia watu wanavyoishi kule nyumbani, mtu ana bustani, mtu anafuga, yale kuhakikisha kwamba anapata hivi vyakula vyote muhimu vya kumsaidia afya yake iwe bora, lakini namna utunzaji wa hivi vitu ili anapokula visiwe na madhara au anapovitumia visiwe na madhara kwenye maisha yake. Wakati mwingine inaweza kuwa ni namna tu anavyoandika vyombo vyake hapo, alafu viko wazi, inzi anapita. Sasa zile kamati najua mna hiyo kazi, mnao wajibu unapita, hebu tuone na kichanja chako cha kuandikia vyombo kikoje, sijui na nini. Tunashauri hayo ili inzi asitue pale pia, alafu akaacha kinyesi, alafu akaweka chakula akala akapata shida. Kwa hiyo ni kazi kubwa inayofanywa na hii. Lakini najua kuna ya magonjwa yasiyoambukiza kama sukari, shinikizo la damu na mengine. Tunajua yanaanza kidogo kidogo kwa mtu kuja kuitambua, akaendelea. Kumbe angechukua hatua mapema tu, mambo yangeishia hapo. Lakini kwa sababu hakushtuka, hakujua afya yake na ana tatizo na masharti yale ambayo alipaswa ayatimize, hakutimiza kwa sababu hakujua, basi ndio unakuta tatizo, tatizo, tatizo. Nasikia mtu alikuwa mzima, ameanguka, amepelekwa, ameparalyze, amefanya nini. Kumbe tutimize wajibu wetu. Timu ya jimbo najua mnafanya kazi nzuri, kule sharikani najua mnafanya kazi nzuri. Tuongeze moyo na ari wa kufanya hivyo ili kuokoa maisha ya watu wetu. Nimesema hapa Yesu yupo kwa sababu kuna wahitaji, na timu hii ninyi mpo kwa sababu kuna wajibu unaopaswa kufanya. Kuna wajibu unaopaswa kufanywa ili watu wetu waweze kuwa salama afya zao. Kwa hiyo niwatakie baraka za Mungu katika semina hii, na yale mtakaopokea mnolewe, tunaamini mtanolewa, mtahimizwa katika kwenda kutimiza wajibu wenu. Kwa kila mmoja akaone sababu ya kusimama vizuri katika wajibu aliopewa, ili watu wetu waweze kuwa salama. Tuepushe magonjwa, watu kulemewa na nguvu ya magonjwa. Na tunaona sasa kipindi hiki watu wanalemewa sana na magonjwa, nguvu ya magonjwa, watu wamelemewa. Lakini ukiangalia mengine ni wakati fulani timu hii ya Yembo ilikwenda mahali kwenye usharika fulani wa kina mama Marandu wanafahamu, wakapima mtu, lakini yuko kanisani wala hajui kwamba ana hali mbaya. Lakini alipopimwa ile timu ilishangaa, mtu anaishije, mtu amewezaje kufika kanisani? Ndio aliambia kimbia, kimbia, kimbia uende hospitali. Kwa hiyo watu wanatembea na magonjwa wajifahamu. Kumbe akipata siku moja mmetembelea tu mkapima, mtu anajitambua, anaanza kupewa masharti, hali yake inarudi Kawaida. Lakini huyo asingeshtuliwa mapema, yawezekana siku mbili tatu ungesikia amedondoka, amepata stroke, ndio kulala chini, maisha yanaishia hapo. Kwa hiyo tuna uwezo mkubwa sana kuokoa maisha ya watu. Mungu atusaidie tukatimize wajibu wetu. Mpo kwa sababu kuna wahitaji, mpo kwa sababu kuna kazi ya kufanya, fursa zipo na wahitaji wapo. Tutumie vizuri wajibu na nafasi ambayo Mungu ametupa sasa, ili tuweze kusaidia watu wetu wawe na afya njema, waweze kufanya kazi zao za uzalishaji mali, waweze kumwabudu Mungu kwa utulivu na kwa amani, na kuwaondolea hofu ya magonjwa na hofu ya kifo. Basi Mungu alibariki neno lake na tubariki sisi sote. Amen.
Umoja Daima Media, usiache kusubscribe, kulike na kucomment.